Bwana Yesu asifiwe sana. This is Prophet Romly from Salvation of God Ministry. Shalom, shalom. Mambo tano muhimu yanayotegemewa kutoka kwako baada ya kumpokea Yesu ni yapi? Natakiwa mkumbuke kwanza, sisi tuliompokea Yesu tumefanyika kuwa wafuasi. Tunatakiwa kuwa wafuasi wa Yesu Kristo, sio wanafunzi wa Yesu Kristo, bali wafuasi. Mfuasi ni zaidi ya mwanafunzi. Mfuasi anamkopi mwalimu, anamkopi yule mtu anayemfuatilia. Naona ambao wanafuatilia let's say mpira ama nini, kwa uaminifu kabisa, unaona kuna tabia fulani, mtu anayeshabikia mpira kuna tabia fulani anaidisplay. Unajua kabisa huyu mtu anashabikia timu fulani, either Simba, either Yanga, either Arsenal, either Manchester or Chelsea. Utaona amevaa nguo zinazofanana na kile anachokifuatilia, ana behave timing ya wakati kukiwa kuna mechi, always lazima utampata kwenye eneo husika la kutizama, kwa sababu ni mfuasi. Sasa mambo matano yanayotegemewa kutoka kwa yule ambaye ni mfuasi wa Yesu Kristo. Jambo la kwanza, kuhubiri. Marko 16:15 imeandikwa, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa kazi ya kwanza ambao mtu yoyote ambaye ni believer anapaswa kuifanya, mfuasi yoyote wa Yesu Kristo, ni kuhubiri. Sio tu kwamba wewe umeokoka unamwamini Yesu then unakaa na wokovu wako, you are being selfish. Haitakiwi. Mungu hajatuita tukae kimya. Hata kwenye kitabu cha Ufunuo inasema Roho na bibi harusi wasema njoo, naye kwamba kila mwenye kiu aje atoe maji ya uzima bure, na pia kila asikiaye na aseme njoo, hivyo hivyo. So wewe hautakiwi kuishia tu kusikia, unatakiwa bali unaposikia pale na wewe utakapoelewa lile neno la Mungu, hakikisha lile neno la Mungu unamuelewesha na mwenzako. Biblia pia inatuambia kabisa, na alifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Kwa hiyo huyu mtu, haya maneno yanaonekana kwamba this person ana rejoice, anafurahi kwa sababu alialikwa nyumbani kwa Mungu. Kama asingealikwa, asingepata chance ya kuexperience hiyo furaha, asingepata chance ya kuexperience kile alichokiona kule katika nyumba ya Mungu. Kuna watu kupitia kualikwa ibadani imekuwa ndo mwisho wa ukilema waliokuwa wanapitia, mwisho wa depression, mwisho wa matatizo mengi sana. So make sure injili uliyoipokea unaihubiri. Kama kweli unaiamini injili uliyofundishwa, hiyo injili ambayo umepokea kwa Yesu Kristo, hilo neno la uzima, hiyo kweli uliyopokea, make sure you're preaching it. Hakikisha unaihubiri hiyo injili. Jambo la pili ni kuponya. Mathayo 10 mstari wa 8 unasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Mimi hapa naongelea swala la wagonjwa kuhusu uponyaji. Make sure unafanya uponyaji. Uponyaji hauko very complicated kama mambo ya kufufua wafu na mambo mengine. So make sure unafanya uponyaji kama neno la Mungu linavyosema, pozeni wagonjwa. Na haya maneno hajasema waombeeni wagonjwa, anasema pozeni wagonjwa. So kama kuna mgonjwa mahali na wewe unayo injili, tafuta andiko linasema nini, neno la Mungu linasema nini, mtamkie uzima, mwambie umepona kwa jina la Yesu, mwambie unapona kwa jina la Yesu. Fanya uponyaji. Mungu atatukuzwa vipi kama hamfanyi uponyaji? Mnamhubiri Mungu anayetenda miujiza mikubwa mingi, lakini wewe unashindwa kumwamini, unashindwa kumdhihirisha Mungu kwa hao watu. Mnafikishia maneno na sio ushuhuda wa kweli. Hakikisha mnashuhudia kweli, matendo yenu yaambatane na neno lenu. Yaani nikimaanisha kazi zenu ziambatane na yale maneno mnayohubiri kwa watu. Bwana asifiwe tena. Jambo la tatu ni kufanya ishara na miujiza. Marko sura 16 mstari wa 17 unasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa mtu ambaye ni mfuasi wa Yesu Kristo, kuna ishara lazima zifuatane naye. Kwa jina langu atatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, na hata wakinywa kitu cha kuficha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. So hapa acha niongelee mambo mawili matatu kuhusiana na swala la kutoa pepo. Wengi wanachukulia kwamba ni kazi ya wachungaji, ni kazi ya mitume. Hiyo sio kazi ya mitume, kazi ya wachungaji, hapana. Kazi ya kutoa mapepo ni kazi ya yule anayeamini. Wewe uliyeamini katika Kristo, wewe ambaye ni mhubiri, wewe ambaye ni disciple, ni mfuasi wa Yesu Kristo, imekupasa kuhubiri neno la Mungu, imekupasa kuponya wagonjwa, imekupasa pia kutoa mapepo. Mtu unaona na pepo, kemea pepo litoke, acha kumsengenya huyo mtu, huyu mtu mzinzi sana. Chukua hatua, Huyo mzinzi unayemjua muite, mwambie naona roho ya tamaa. Kama unaona roho ya tamaa, naona roho ya tamaa, naona pepo la ngono, mkemee au mapepo yatamwachia. Utakuwa umefanya kazi kubwa ya kumdhihirisha Mungu kuliko kusengenya. So jambo hili la tatu ni kufanya ishara pamoja na miujiza. Ndio maana Yesu alifanya miujiza, akafanya mikate michache ikalisha wengi. Perform miracles, desire to perform miracles. Kwa wewe unayeamini, kwa sababu nikiangalia wanafunzi wa Yesu wote hakuna ambaye hajaifanya muujiza, wote walifanya miujiza. Make sure na wewe unafanya ishara na muujiza. Wa kwanza ni wa kutoa pepo. Jambo la nne, hili pia ni la muhimu sana, ni kusamehe. Kusamehe. Marko 11:25 inasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Kwa hiyo ni requirement ambayo ipo na inategemewa kwa mtu yote ambaye anamwamini Yesu Kristo. Yeye asiyesamehe hamjui Mungu. Wewe kama unamjua Mungu, make sure unasamehe. Haijalishi umekosewa nini, hakikisha una nguvu ya kutoa msamaha. Linda sana kwenye hili jambo, chunga sana nafsi yako kwenye hili jambo, usije ukajikwaa hapa. Hakikisha unasamehe. Usipime uovu wa mtu kwamba uovu ni mkubwa sana, sitaki kusamehe. Samehe tu kwa sababu Yesu mwenyewe alikusamehe na alikufa kwa dhambi zako. Yeye hakufanya dhambi yote, lakini amekufa kwa ajili ya dhambi zako. Make sure unasamehe. Na swala la tano ni sala. Na hili nitalihusisha na swala la nne ambalo la kusamehe, kwa sababu imeandikwa kila msimamapo kusali. Kwa hiyo kumbe ni muhimu kusali. Wewe believer lazima usali, yani haepukiki kusali, kusali hakuepukiki. Ni sawa na Masai yote ukutana naye lazima awe na sime pamoja na fimbo yake ile. Sasa na kwako wewe sala ni kitu ambacho lazima tukione, tujue. Huwezi ukajiita Masai bila sime na nani. Kwa hiyo vile vile kwako wewe hauwezi ukajiita mfuasi wa Yesu Kristo kama hausali. Make sure you are prayerful. Luka 22:45 neno la Mungu linasema alipoondoka katika kuomba kwake akawajia wale wafuasi wake, nikimaanisha wanafunzi, imeandikwa wanafunzi, disciples wake, akawakuta wamelala usingizi wa huzuni, akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo jambo la sala ni jambo muhimu sana. Hili swala la sala jambo muhimu sana, kwa sababu linakuepusha kuingia kwenye majaribu yasiyo na msingi. Najua umefundishwa kuhusu kushinda majaribu, kufanya nini nini, lakini hapa hivi anawapa triki ya kwamba msiingie majaribuni. Na kama alikuwa concerned kwamba wasiingie majaribuni, anafahamu huyu ni Yesu. Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Yesu ni Mungu wa kweli na uzima wa milele. Anafahamu umuhimu wa wewe kutokuingizwa kwenye majaribu. Hata alivyokuwa anaelekeza watu kusali, aliwaambia usituitie katika vishawishi, kwa sababu anajua ukiingizwa kwenye majaribu kuna chansi kubwa ukaangamia na hayo majaribu, ukaanguka kwenye hayo majaribu. Hivyo akawa anawaambia ondokeni mkasali, yani no matter what, go and pray. Make sure you pray. As a believer, prayer is expected from you. Kama unaishi popote na watu hawajai kuona ukisali, hawajaisikia ukisali kwa siri hata na nini, utasema okay, hatusali kuonekana kwa watu. Lakini most of you guys hamsali at all. Nasema oh, mimi nasali kivyangu vyangu. Hakuna, unasali ukilala kwamba Mungu nilinde, nilale salama, nisiote ndoto mbaya basi. Hivi unafikiri Mungu ni msindikizaji wako au? Sisi tunamtumikia Mungu sababu Mungu ni Bwana wa yote. He is the master. We are the disciples. We are the servants. So make sure you pray. Make sure you pray as a disciple. Mambo haya ukiyazingatia vizuri kwenye maisha yako, you will see God working. Mungu atafanya kazi na wewe kwa viwango vya ajabu. Kama ambavyo imeandikwa kwa Paulo kwamba Mungu akatenda kwa mikono ya Paulo, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Mungu aliwadhihirisha kwa kupita kawaida kwa sababu walikuwa wakisimamia hizi nguzo tano zote. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. I pray for you. Baada ya kusikia ujumbe huu, ukachukue hatua, ukawe ni mtu wa sala, ukawe ni mtu wa kusamehe, ukawe ni mtu wa kuhubiri, ukawe ni mtu wa kuponya, ukawe ni mtu wa kufanya ishara na miujiza ya kumdhihirisha Yesu katika kila siku, katika kila maisha ya watu utakaokutana nao kuhubiria neno la Mungu. In Jesus mighty name, imekuwa na nimeamini. Amen.